Miaka 5 tunapashwa kufanya mkutano mkuu na kuchaguana. Sasa tukaona wakati ambao tutakuwa tunamaliza kikao chetu, tunategemewa kama chama kusema kitu ambacho kinaweza kuisaidia serikali kufanya vizuri zaidi, sio pinga, kufanya nini? Kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikamwambia ndugu zangu hao, hebu tuende kwa mradi angalau mmoja. Mekuja sisi kwa sababu kwanza tuna furaha sana juu ya maono ya marehemu wetu John Pombe Magufuli. Lakini kwa kuwa nimefika hapa, nina furaha zaidi kuona utekelezaji wa maono hayo katika hii serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza maono haya kwa vitendo, na tunaona yeyote ambaye hana macho shauri yake, lakini sisi tumeona, hata tusipofika chini, tumeona hapa kazi imefanyika na kilichotumika ni pesa za walipa kodi wa Tanzania. Kokote waliko wajivune kwa kwamba hela yao inatumika vizuri. Lakini kingine kilichonifurahisha nilikuwa naangalia ulipokuwa unasema sijui wataalamu wa China. Sasa naangalia Mchina hapa sijamuona hata mmoja. Labda nyinyi mmegeuza kwa Wachina wa Afrika. Halafu pia naona wakina mama kila mara tunawaambia, tunawahamasisha wachukue science. Tumeona mfano mzuri wa injinia anaangalia mradi mkubwa, kama huyu injinia Angelina Devota na injinia zuri wewe nani?
Kado kado.
Huyu ni pole pole lakini kado kado.
Kado kado.
No. Kwa hiyo hii kwangu kama kiongozi nafurahi sana. Na mimi naambia Watanzania tumefika sisi kwa lile tuliona mpaka hivi sasa, kodi yetu imetumika vizuri. Na kama nilivyosema, mwaka huu kesho tuna uchaguzi wa rais, diwani, wabunge na madiwani. Wale wanaotaka kushindana na Rais Samia Suluhu Hassan Dokta kwa utekelezaji huu wa mradi na maono, nawaambia wajiandae vema, maana wana kazi ngumu sana. Hii ni imeonyeshwa kwamba rais huyu anatumia pesa yetu vizuri kwa ajili ya kuendeleza taifa letu. Na daraja hili kama ulivyosema, sisi ambao tumekulia huku tunajua matatizo ambayo tulikuwa tunapata hapo kwenye kaferi. Mara moyo unaenda haraka haraka, maana hujui kama utafika upande ule mwingine. Daraja hili sio tu litatupa ile raha ya kwenda Sengerema, lakini pia inatuunganisha Tanzania na markets au na sehemu zingine ambazo tunaweza kufanya biashara.
Kitu kimenishangaza sana kwamba Tanzania ina vitu vya ajabu kama hivi, kwa sababu mimi niko kusini magharibi mwa nchi hii ambako kutoka pale mpaka hapa ni mbali sana. Sasa kwa bahati mzuri chama kimeniwezesha kufika huku, chama cha UDP, Upendo Daima Pamoja. Tunaendelea kufurahishwa na vitendo vya rais wetu. Tarajio ya Watanzania wakati anapewa madaraka rais wetu, watu wengi hawakuona kama anaweza kufanya, lakini anafanya. Kwa mimi binafsi kama mwanachama wa chama cha UDP na muhitaji maendeleo na mabadiliko, anafanya kazi kubwa na nzito. Yaani labda ningeweza kulinganisha sijui na nani katika viongozi niliowaona mimi.
Darasi huyu tunamwambia aongeze bidii, aongeze bidii na aendelee kufanya kazi hii kwa moyo mmoja.
Pamoja na kwamba mradi wetu upo Tanzania, uko Mwanza, lakini pia tuna Programu ya kuwaendeleza Watanzania kwa ajili ya kuchukua knowledge ambayo iko kwa Wachina pamoja na Wakorea hata katika ujenzi pamoja na usimamizi. Asilimia 93 ya wafanyakazi wote ambao kwenye mradi ni Watanzania. Kwa hiyo naamini kwamba kuna mainjinia, kuna matechnician, kuna level mbalimbali mpaka wale vibarua wa chini kabisa wako ndani ya asilimia 93. Kwa hiyo tunaamini kwamba Watanzania wanapata knowledge ya kutosha mpaka mradi huu uje uishe, tutakuwa tumefanya investment kubwa sana ambayo tutaitumia kwa baadaye.